Habari yako mfuatiliaji wa Sukari Media, bila shaka uko poa, na leo nimekuletea taarifa ambazo zimetufikia hapa kwenye dawati letu la habari kuhusiana na taarifa ambazo zisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hapo jana, ambapo kiripotiwa kifo cha kijana mmoja aitwaye Rudolf Lucas mwenye umri wa miaka 27 ambaye anafahamika kwa jina maarufu la Official DJ Bullet 47 ambaye aliuawa kikatili sana wakati ametoka kwenye shughuli zake za kikazi. Taarifa zinaeleza kuwa ilikuwa ni usiku ambapo DJ Bullet alitoka kwenye shughuli zake za kikazi, ambapo ni DJ wa Kazimoto Park. Kama mnavyojua ma DJ kazini wanatoka usiku sana. Basi DJ huyo akarudi nyumbani kwake. Ukweli ni kwamba alikuwa amekunywa pombe kidogo, kwa hiyo alivyorudi nyumbani marehemu Bullet alikuwa anatumia sigara. Akatoka nyumbani akaenda kununua sigara, na hapo ndipo alipokuwa anaufuata umauti wake. Alipokuwa ametoka nyumbani kwake na kuelekea dukani, maeneo ya dukani kulikuwa na mwizi ambaye alikuwa anapigwa. Basi wale wapigaji wakamuuliza, wewe ni nani na unafanya nini usiku huu? Basi kwa kuwa Bullet alikuwa ametumia pombe, majibu yake hayakuwaridhisha wale watu waliokuwa wanampiga mwizi. Basi muda huo huo Bullet akaunganishwa kwenye tukio na yule mwizi ambaye alikuwa akipigwa, akapigwa kwa madai ya kuwa ni mwizi pia. Amepigwa sana kuanzia saa 10 alfajiri mpaka asubuhi saa 2 hivi, kwa mujibu wa taarifa ambazo zinazungumzwa. Na unaambiwa yule muuza duka ambaye ndo Bullet alikuwa anaenda kununua sigara kwake amempiga sana Bullet kama hamjui, japokuwa ni mtu ambaye alikuwa anafahamiana naye vizuri na ni mteja wake, na aliwasha hadi pikipiki akawa anamburuza jamaa huyo. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza kwamba Bullet amefariki kwa kitu gani, basi ukweli ni huo, na hizo taarifa zimetolewa na watu wake wa karibu. Wamesimulia namna ambavyo jamaa huyo amefariki kwa kifo cha mateso bila kuwa na kosa lolote. Japo taarifa rasmi za uchunguzi wa vyombo vya dola bado hazijazungumza chochote, lakini kwa undani tutaendelea kukujulisha ni nini ambacho kilitokea kuhusiana na kifo cha DJ huyo. Lakini kikubwa tunamwombea Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.